Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale Barcelona, ambapo Barcelona wameibuka mabingwa wa kombe la Uhispania likifahamika kama Spanish Super Cup kufuatia ushindi waliopata wa magoli 5-2 dhidi ya mabingwa watetezi Real Madrid katika dimba la King Abdullah Sport City mjini Jeddah pale nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo likatoka kule nchini Spain na likaelekea mpaka nchini Saudi Arabia, na bado Barcelona wakaendelea kufanya poa sana na wakaendelea kuwanyosha na kuendelea kuwasurubu na kuwatesa kabisa Real Madrid kufuatia ushindi ambao waliweza kuupata siku ya hapo jana. Sasa Barca kwa maana Barcelona walilazimika kumaliza mchezo wakiwa pungufu baada ya pungufu ya mchezo mmoja kwa zaidi ya dakika 20 baada ya kibao Wajon Sechan kuoneshwa kadi nyekundu mnamo dakika 56 ya mchezo huo na kulazimika kutoka nje na kutoumaliza mchezo, na hii kuweza kuwazuia Barcelona kuweza kushinda mchezo hapo jana na kuweza kuchukua ubingwa katika mchezo wa siku ya hapo jana. Na kumbuka tu magoli ya siku ya hapo jana kwa upande wa Barcelona alianza na kufungwa na Lamine Yamal dakika 22 ya mchezo, lakini goli la pili kafungwa na Lewandowski dakika 36 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty. Goli la tatu likafungwa na Rafinha dakika 39 ya mchezo, kabla ya kwenda kufunga dakika ya pili Rafinha pia dakika 48 ya mchezo. Lakini katika dakika 45 za nyongeza basi Balde akafunga goli la tano na kuwafanya Barcelona kuibuka na ushindi wa magoli 5-2. Sasa magoli mawili ambayo alifungwa kwa upande wa Real Madrid likafungwa na Kylian Mbappe Lottin dakika 5 ya mchezo, lakini goli la pili likafungwa na Rodrigo dakika 60 ya mchezo, na Real Madrid kuondoka na magoli mawili, lakini Barcelona kuondoka na magoli matano pamoja na kombe ambalo walikuwa wamelitwaa siku ya hapo jana, kombe likifahamika kama Spanish Super Cup ambalo wamelitwaa akiwa pale nchini Saudi Arabia. Kumbuka wote wanashiriki ligi ya La Liga kutoka Spain. Sasa wote wakakuta Saudi Arabia ambapo kikapigwa na kutwangwa kweli kweli, na mwenye kombe akabeba kombe lake kwa maana ya Barcelona. Kumbuka Real Madrid hajawa na mwendelezo mzuri alipokutana na Barcelona. Walipokutana pia kule Spain, Barcelona alishinda dhidi ya Real Madrid, na leo pia kimeweza kumtokea kile kile, ameshindwa kutamba, ameshindwa kupata matokeo mazuri. Sasa tuambie kabisa kwamba Barcelona kwamba ameshamjulia Don Carlo kwa maana Real Madrid chini ya mwalimu Don Carlo kwamba wameshamjulia tayari Madrid namna ya kuweza kumuingilia, lakini pia namna ya kuweza kucheza naye, ama tuseme kabisa kwamba upande umekuwa ni wa Barcelona siku hizi kwamba anapokutana na Real Madrid basi anakuwa na mkanda na kumnyosha kama kibonde vile. Sasa weka maoni yako hapo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea katika mchezo wa siku ya hapo jana na Barcelona kuibuka na kombe la Spanish Super Cup. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.